Yes, bwana, kwenye PTVTanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, ni kwamba aliyoko mbele yako ni mtumishi wa Mungu Nabii Frank Mchomvu, sauti ya radi, ambaye anafanya huduma yake pale Chanika Kwangwale, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Nadhani wakazi wa Chanika mnamfahamu Nabii Frank Mchomvu, sauti ya radi. Sasa leo anakwenda kuzungumza kwenye PTVTanzania namna anavyomfahamu mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, na mambo mengi atazungumza ndani ya PTVTanzania. Bwana Nabii Frank Mchomvu, sauti ya radi, habari ya saizi?
Aisee, salama za kwako?
Nzuri kabisa. Nimekuja kwako tuzungumze kidogo namna unavyomkubali ama unavyomfahamu mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Karibu sana uzungumze.
Asante sana. Namfahamu tena kama alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini akaja kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Lakini Makonda amefahamika kulingana na uchapakazi wake. Makonda ni mchapakazi na anapiga kazi kweli. Yaani kulingana na jinsi ambavyo mkoa wa Dar es Salaam alivyokuwa ameunyosha kwa kipindi kile, kiukweli ilimpa umaarufu mkubwa sana. Unapokuwa kiongozi, moyo wa kiongozi upoje? Moyo wa kiongozi ni kiongozi kuwa na mzigo jinsi gani atawasaidia wale watu anaowaongoza, wananchi wake anaowaongoza, hata kama sio nchi au sio taasisi au sio mkoa au sio wilaya, hata kama ni sehemu tu mtu anasimamia, ni kiongozi wa kitu fulani.
Wananchi wake.
Kiongozi yoyote lazima awe na moyo wa kusaidia wale anaowaongoza na kujua matatizo yao na changamoto zao na jinsi gani ataweza kutatua changamoto zao na shida zao. Huyo ndiye mtu anayeweza kuitwa kiongozi. Na kiongozi vile vile ni mtu ambaye atakuwa anasikiliza shida ya mtu na kusikiliza maoni ya mtu au watu ambao wanawaongoza. Kwa hiyo kiongozi akiwa na vigezo hivyo, huyo anafaa kuitwa kiongozi. Anafaa kuitwa kiongozi. Na hiyo uongozi ambao ameupata sio uongozi ambao unatokana na magumashi, unakuwa ni uongozi unaotokana na Mungu. Kwa sababu Mungu kuna watu wamewekea vipawa vya uongozi ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo namfahamu Makonda kama mchapakazi. Kwamba mtu anaweza akaja kwako, akaja hapa, wewe umenunua ardhi kabisa, yani umenunua ni ya kwako, lakini ukaja kuambiwa ile ardhi sio ya kwako. Unashangaa ardhi imeuzwaje uzwaje. Mimi nakumbuka sisi tuna maeneo makubwa sana kule nani, Morogoro kule. Maeneo makubwa sana, yani ni kama eka zinafika eka 30 na. Umeona? Ghafla ni eneo la wazi. Ghafla tukaambiwa bwana, hilo eneo mmiliki wake si ni mtu gani sijui.
Ghafla tu.
Ghafla tu tulienda kwenye kesi, mwisho wa siku tukaishinda ile kesi mara ya kwanza. Mara ya pili akaibuka Mwarabu mmoja akasema lile eneo ni la kwake. Na jamaa hajauziwa wala nini, ana hati. Tena hati ambaye anazo hati toka za kipindi miaka hiyo. Umeona? Tukaenda naye kwenye kesi akashindwa. Akatokea tena mwingine. Mwingine akajitahidi kupambana pambana akachemka. Ndio tukapata hati ya ardhi kutoka Mahakama Kuu ya Ardhi. Unaona? Kwa hiyo aliwasaidia watu sana wenye matatizo ya kudhulumiwa haki zao kama mkuu wa mkoa.
Nataka tufahamu kitu kimoja. Hivi unasikilizaga muziki wa Bongo Flava? Muziki wa Bongo Flava Nabii unasikilizaga?
Bongo, labda kwenye muda mwingine labda niko sehemu nimekaa labda nakula na kunywa kwenye hoteli au kwenye nini, unasikia muziki inapiga.
Uko sehemu umechili. Unakunywa nini?
Si unakunywa tu kinywaji. Vinywaji unakunywa vinywaji. Maji siwezi ukanywa.
Hotelini.
Hotelini ukanywa maji, ukanywa juisi, ukanywa soda. Maana umeshtuka kwenye kunywa.
Hapo watu watazamaji naona wameshtuka bana, mtumishi unaenda sehemu na kunywa, tuambie ni kitu gani ambacho unaenda sehemu na kunywa kama ulivyosema hotelini.
Unaweza ukanywa maji, unaweza ukanywa soda. Umeona? Unaweza ukanywa maji, ukanywa soda. Kweli unaweza ukasema unakunywa, watu wakaichukua hiyo, bwana mtumishi anakunywa yule.
Ufafanua
Usipofafanua, yani Watanzania usipofafanulia Kiswahili kwamba nakunywa maji, nakunywa soda, usipowatafsiria hivyo itabaki kwamba nafanyaje? Jamaa anakunywa.
vile vitu
Watu wanaelewa vingine, wanakunywa huyu jamaa anakunywa vitu vikali.
vikali.
Umeona?
Labda ukikaa nyumbani ama sehemu yoyote, msanii gani wa Bongo Flava ambaye muda mwingi unapenda kumsikiliza? Mtumishi wa Mungu, naomba niambie.
Mimi kwa upande wangu niseme tu kwamba hivi, narudia tena, mimi sikage muda kumsikiliza sana msanii. Wasanii wengi nawasikiliza kulingana na mazingira ninayokuwepo.
Kuna yule pendwa kabisa
Mimi kwa mfano kwenye simu utakuta labda TikTok, ukiingia ukabonyeza, si unamkuta, ukisikiliza hivi unasikia mtu anacheza. Sasa huyu anacheza nini? Unasikia ndio nyimbo hiyo TikTok.
kwenye TikTok.
Aya, unasikia si Chris Brown amecheza nyimbo ya Diamond. Sasa unaangalia hii nyimbo gani aliyocheza?
Nyimbo gani?
Nyimbo gani? Ndio na hapo hapo na mimi nafanyaje?
Unabonyeza.
Ndio nabonyeza najua. Lakini kwenda kuingiza nyimbo za hao wasanii na kuwasikiliza, muda huo sina. Umeona? Na mtu akisema asikilize, hajawahi kusikiliza kabisa, sio kweli. Kwamba mtu lazima atajua kwenye simu huyu mbona wamemtupia tupia, kuna nini kinaendelea? Kama mwanadamu lazima utataka kujua. Wanadamu sisi tunatakaga kujua.
Wanadamu tunataka kujua.
Tunataka kujua. Sasa kwenye kujua ndo nasikia ndio hii, unasikia tu nani sio alivyocheza nyimbo ya Komasava. Sio nani alivyocheza Komasava, huyu alikuwa anaongea nini? Anatukana au anaongea nini? Kwa hiyo unaposikiliza kama ni mbaya ina maana sitasikiliza tena.
Koma Sava.
Mimi ndio sitasikiliza tena. Kwa hiyo unaangalia, unaandika bwana huyu ndio namfahamu Chris Brown ni msanii kutoka Marekani.
Chris Brown.
Chezaje nyimbo ya huyu? Hiyo nyimbo imemfanyaje mpaka acheze nyimbo ya huyu? Nyimbo ina maana gani? Ameimbaje Kiingereza au Kiswahili? Umeona? Unaisikiliza kuangalia. Sasa unapoisikiliza pale haina maana kwamba eti wewe si umeenda umechukua flash tu. Jamani tuacheni ulokole wa design hiyo. Si umechukua flash, umerekodi, kabisa anaweka nyimbo za kusikiliza nyumbani kwake. Nimewaambia kwenye simu. Nimewaambia kwenye nini? Kwenye simu. Kwenye simu ndio mimi naona kupitia matukio.
Hii Koma Sava ya Diamond ulivyoisikia kwa mara ya kwanza, uligundua kitu gani? Koma Sava.
Mimi sijasikiliza wote. Mimi niliangalia tu vipande tu vile mtu anapocheza na nini. Hata hiyo nyimbo yenyewe ukiniambia niimbe hivi sitaielewa. Lakini mimi kwa sababu kama nabii ninaweza nikakwambia labda kulingana na huyu mtu kwa sasa hivi,
Huyu wa Koma Sava.
kulingana na huyu mtu kwa sasa hivi jinsi alivyo, kulingana na hatima yake kwa sasa, umeelewa, anaweza akawa ni mtu wa namna gani? Hiyo mimi ndo naweza nikakwambia.
Huu ni unabii sasa unatoa.
Yeye anaweza akawa mtu wa namna gani kulingana na hatima yake kwa sasa, anaweza akawa mtu wa namna gani.
Naomba utoe unabii kuhusu mzee wa Koma Sava.
Yaani iko hivi, unasikia kuna watu wanabishana. Wanabishana kuhusiana na nani, naona hata wengine walivyoandika, nani zaidi? Nani zaidi kwa Tanzania, kwa dunia, kwa Tanzania, yani kutoka Tanzania kidunia na kutoka Tanzania kwa Tanzania hii ndani East Africa.
Tuseme labda East Africa.
Sasa hapo ndo tunazungumzia hapo. Ukisema nani East Africa hii,
East Africa.
Kwamba kwa sasa hivi atashika namba moja. Ukisema East Africa maana yake tunarudi kwa nani? Tunarudi kwa Diamond. Kwa sababu Diamond toka kipindi cha nyuma na hata sasa anavyoendelea, yeye ni mtu anayepiga hatua kimataifa. Anafahamika sana kimataifa.
Diamond
Kimataifa, anafahamika sana kimataifa. Mimi kuna baadhi ya Wajapani, yani natolea tu mfano mfupi, kuna baadhi ya Wajapani walikuja kunitembelea nyumbani kwangu.
wa Japani.
Wajapani, si unanielewa vizuri? Walikuja kunitembelea nyumbani kwangu. Walivyokuja kunitembelea nyumbani kwangu, tukawa tunapiga story kawaida, tunakula, tunakunywa. Jamani, tunarudia tena, tunakunywa soda, juisi. Wakati tunapiga story, nikamuuliza tu swali.
Sawa? Unamjua mkuu wa wilaya fulani, mkuu wa mkoa wa wilaya katika mkoa wa wilaya fulani? Akasema sijui. Unamjua fulani? Sijui. Nikamuuliza tena. Unaona? Unamjua mwanamuziki gani maarufu kutoka Tanzania? Akasema Diamond
Au ni wa Japani?
Wa Japani. Nikamwambia nyewe mnamjuaje huyo? Akasema tunamjua Diamond. Tena mmoja akasema nampenda sana huyo.